Tumeanza, tumejionea uwepo wako. Tunapoendelea, tunaendelea kujionea uwepo wako. Wakati huu sasa, mtumishi wako pamoja na mkalimani wake wanakwenda kusimama katika madhabahu yako. Naomba Roho Mtakatifu, kila ambacho umekusudia tupokee kutoka mbinguni, kiachilie kupitia kinywa cha mtumishi wako. Nasi tuko tayari kusikia maelekezo yako, mausia yako kutoka mbinguni. Roho Mtakatifu, tawala ibada hii, nguvu zako, mamlaka yako ikadhihirike katikati yetu, nasi tukitoka kwenye ibada hii tuseme tumekuona wewe Bwana. Asante kwa sababu uko pamoja nasi. Naomba nikimkabidhi mtumishi wako mikononi mwako pamoja na kanisa lote, katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Na wote tuseme amina. Amina. Asante Praise, mnaweza mkarudi sasa. Kama mnavyofahamu, tumekuwa na ugeni mkubwa kutoka huduma ya ALA au Nuru kwa Mataifa. Na wamefanyika baraka sana na wanaendelea kufanyika baraka mpaka tunaona kweli leo tunamaliza mkutano. Yaani kama tumeonja. Ndivyo ilivyo mambo ya baraka yanavyokuwa. Na asubuhi ya leo tunaye mkurugenzi wa ALA Nuru kwa Mataifa, Pastor Ndyamuba Obedi. Tanisaisha kama nimekosea, maana anakuja kusimama hapa. Lakini ni mtumishi wa Mungu ambaye ametembea sehemu nyingi, na hata mwanzo kabisa wakati wa uelimishaji wa mambo yanayokuja kwa wachungaji alikuwa mnenaji mzuri sana. Na yeye pia ni mchungaji pale Rwanda, na pamoja na majukumu walionayo, maana leo wanakusanyika ile timu yote pamoja na dokta na mwinjilisti Dana Morey, wanakusanyika, wako mahali fulani kwa mambo maalum, lakini yeye tulipoomba amepewa kibali cha kufika kuhudumia kanisa la Mungu. Mnaionaje hiyo? Simekaa vizuri sana. Tunafurahia sana. Karibu sana Pastor, na Mungu akubariki. Pamoja na mkalimani wake Barnabas Shija, karibuni sana. Najua mnataka muwe huru, muwe pale.
Close to people.
Ninapenda kuwa karibu na watu.
Apart from being a pastor, I'm a teacher by profession.
Mbali na kuwa mchungaji, mimi ni mwalimu kwa taaluma.
And teachers love to interact with the class.
Na walimu wanapenda kuwa karibu na wanafunzi na darasa.
I'm very excited to be here this morning.
Nina furaha sana kuwa hapa asubuhi ya leo.
I want to appreciate our bishop
Nataka nimshukuru askofu mchungaji
for giving me this opportunity to come and be part of today's worship service.
kwa kuniruhusu na kuwa sehemu ya ibada hii siku ya leo.
It's been a blessing ever since we arrived in Tabora in the month of January.
Imekuwa ni baraka sana tangu tufike katika mji wa Tabora mwezi wa kwanza.
And FPCT, you have been a blessing to us.
Na FPCT mmekuwa baraka kwetu, mnaweza kumshangilia Bwana kwa hilo.
And I want to appreciate you, Bishop, together with your wife,
Nataka ni kushukuru mchungaji pamoja na mama
for the great work you have done and for the great support you've given us,
kwa kazi kubwa mnayofanya na kwa nafasi ambayo mmetupatia
and for allowing us to be part of what God is doing in Tabora.
na kwa kuturuhusu kuwa sehemu ya kile Mungu anafanya hapa Tabora.
I must appreciate my pastor and my chairman,
Lazima nimshukuru pia mchungaji na mwenyekiti wangu wa kamati pamoja na mama
together with your wife, for the great work and great support you have rendered to us.
kwa kazi kubwa na msaada ambao mmetupatia.
I must ask for an apology to you, Mama,
Lazima pia niombe msamaha kwako mama mchungaji,
because I know ever since we arrived here, we have disturbed this man.
kwa sababu najua tangu tumefika tumemsumbua sana mchungaji.
And sometimes has been coming back home late.
Na wakati mwingine mara nyingi amekuja nyumbani kwa kuchelewa.
But tomorrow, in fact tonight, we are going to finish everything.
Lakini kesho kwa kweli leo tunakwenda kumaliza mambo yote.
And he has to pay the whole week, the days he has been missing home.
Na lazima alipize zile siku zote ambazo amekuwa hajakuwepo nyumbani.
But thank you so much, our chairman for the crusade.
Lakini tunakushukuru sana mwenyekiti wetu.
Thank you for being a great support.
Asante kwa kuwa msaada mkubwa.
You've given us a great hand of the fellowship.
Umetupa mkono mkubwa kabisa wa kujumuika pamoja.
With the entire leadership of this church,
Na uongozi wote wa kanisa hili.
we have been blessed.
Tumebarikiwa sana.
And I'm happy for my mama here.
Na nashukuru Mungu kwa ajili ya mama yangu dada Upendo.
She has been a wonderful blessing to us in our crusade.
Amekuwa ni baraka sana kwetu.
Amen.
Amen, amen.
My name is Obed Ndyamuba.
Jina langu ni Obedi Ndyamuba.
You pronounced it very well.
Mchungaji, ulitamka vizuri kabisa.
I think you must be coming from Uganda, the way you are pronouncing Uganda name.
Nafikiri inawezekana unatokea Uganda, maana ulivyolitamka hukulikosea.
I don't come from Rwanda, but I come from Uganda.
Mimi sitokei Rwanda, natokea Uganda.
I am a Ugandan,
Mimi ni Mganda
and I work with this ministry of A Light to the Nations.
na nimefanya na huduma hii ya Nuru kwa Mataifa
I've been working with this ministry for the last 15 years now.
kwa miaka 15 sasa.
I am a husband of one wife,
Yeye ni mume wa mke mmoja
and my wife is a female.
na mke wangu ni wa jinsia ya kike.
I must make this clear, my wife is a female.
Lazima niweke hii sawa, mke wangu ni wa jinsia ya kike.
We've been blessed with all now 6 children.
Tumebarikiwa na watoto 6.
We should be having 7, but in 7 times we went to be with the Lord.
Tungekuwa na watoto 7 lakini mmoja alitangulia mbele za Bwana.
I am a pastor of a church called Word of Faith,
Mimi ni mchungaji wa kanisa inaitwa Word of Faith,
and I also the overseer of the Word of Faith churches
lakini pia ni mwangalizi wa makanisa hayo ya Word of Faith
that are in Uganda.
hapo Uganda.
I also work as the chairperson for our Pentecostal churches within our district.
Lakini pia ni mwenyekiti wa makanisa ya Pentekoste katika eneo analotokea.
I come from western part of Uganda.
Natokea upande wa magharibi ya Uganda.
I love Jesus.
Nampenda Yesu, nimeokoka.
I'm born again. I must make that clear that I'm born again.
Na hiyo pia niiweke sawa, nimeokoka. Mshangilie Bwana.
I have walked with Jesus for the last 35 years now.
Nimetenda kazi na Yesu, nimefanya kazi ya Yesu kwa takriban miaka 35 sasa.
Walking with Jesus Christ.
Nikifanya kazi ya Yesu Kristo.
I gave my life to Jesus Christ in 1989.
Nilimpokea Bwana Kristo
1989.
1989.
And since that time, I've walked with the Lord.
Na tangu hapo nimekuwa nikimtumikia Bwana.
And I've not found any loss in working with God and walking with God and serving the Lord.
Na sijaona hasara yoyote ya kutumika na kumtumikia Bwana.
I was young, but I'm growing old now.
Nilikuwa kijana lakini sasa umri unasogea.
Though some people think I'm still a very young boy.
Japo kwa kuniangalia watu wengi wanafikiri bado ni kijana mdogo.
But I'm taking some years.
Lakini nasogea sogea taratibu.
It's only Jesus Christ who renews my life every day.
Lakini ni Yesu Kristo pekee ambaye ananiuisha kila siku.
When you are in Christ, He renews your life on a daily basis.
Maana unapokuwa katika Kristo anakufanya upya kila siku.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
We are glad to be in Tabora one more time.
Tunafurahi sana kuwepo Tabora.
I've been in and out of Tabora
Nimekuwa nikiingia na kutoka Tabora
because we were organizing another crusade in Shinyanga.
kwa sababu tulikuwa tunaandaa mkutano mwingine kule Shinyanga.
So I was basically camping at Shinyanga.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa nilikuwa nimeweka makazi pale Shinyanga.
But I would come to supervise what is happening in Tabora.
Lakini nilikuwa nikirudi kusimamia kile kinachoendelea hapa Tabora.
Let me appreciate pastors and bishops and the church of Tabora
Niwashukuru sana wachungaji, maaskofu wa mkoa wa Tabora
for mobilizing and working together for this miracle gospel celebration.
kwa kusaidia huu mkutano wa kimiujiza kufanyika.
This has been the gospel crusade that has been far beyond Our recognition.
Huu ni mkutano ambao umetokea, ambao umeenda mbali zaidi ya mawazo yetu, ambao umekuwa na vita sana.
That has been fought. But we thank God that the bishops and elders of the city and pastors stood to make sure that the work of God, the gospel of our Lord Jesus Christ is preached.
Lakini tunashukuru maaskofu na wachungaji wamepigana, wamepambana kuhakikisha ya kwamba injili ya Kristo inahubiriwa.
And I have no doubt that the Lord has done great things in Tabora.
Na sina shaka ya kwamba Bwana ametenda mambo makubwa hapa Tabora.
There are things which are not visible that the Lord has done.
Kuna mambo ambayo hatuyaoni kwa macho ya nyama ambayo Bwana ameyafanya.
I trust without any shadow of doubt
Lakini nina hakika bila shaka
that in the spiritual realm,
kwamba katika ulimwengu wa kiroho kuna jambo limefanyika.
something has been done.
Mshangilie Bwana.
What we cannot eyes,
Kile ambacho hatuwezi kuona kwa macho yetu,
the Lord has done it.
Bwana amefanya.
And thank you so much for being men, strong men, and being a strong voice in this town and this city.
Nawashukuru sana kwa kuwa sauti ya nguvu katika mji huu wa Tabora.
I want to appreciate Bishop again for opening your church.
Na nimshukuru tena mchungaji kwa kutuachia wazi kanisa lenu,
Because ever since we came, we've been using here as our main office.
kwa sababu tangu tumefika tumekuwa tukitumia kanisa la Yerusalemu kama ofisi yetu kuu.
I don't know any other church in Tabora town.
Sifahamu kanisa lolote hapa Tabora.
There's no single church I've visited except this one.
Hakuna kanisa ambalo nimetembelea isipokuwa hapa Yerusalemu.
You gave us the store.
Mmetupatia store,
Every meetings were being held here
vikao vyote vimefanyika hapo.
as the ministry of a Light to the Nations.
Kama mtumishi wa huduma ya Nuru kwa Ulimwengu.
As the ministry. As a ministry. Yes.
Kama huduma
We found a father in Tabora.
tumepata baba hapa Tabora, mshangilie Bwana.
We found an elder who encouraged us.
Tumepata ambaye anatutia nguvu.
And thank you for welcoming us.
Na asante kwa kutukaribisha.
I want to share the word of God briefly,
Nataka nishiriki neno la Mungu
because I know today we are going back to have the final day of our crusade.
kwa sababu nafahamu ya kwamba siku ya leo tunarejea katika mkutano wetu.
And I know that God has prepared the best for us during our evening, last evening.
Na nafahamu Mungu ametuandalia mambo mazuri katika mkutano wetu siku hii ya mwisho.
How many of you have been part of our crusade?
Wangapi wenu mmekuwa sehemu ya mkutano huu? Mmehudhuria, mmefika?
Thank you, thank you for serving.
Mungu awabariki kwa kutumika.
And thank you for praying.
Na Mungu awabariki kwa kuomba.
And thank you for standing with us.
Na asante kwa kusimama pamoja nasi.
May the Lord bless you so much.
Mungu awabariki sana.
As the chairman and my pastor mentioned, as he said, Sunday is always a very hectic day to us as the ministry.
Kama nilivyosema, Jumapili ni siku ambayo ni ngumu kidogo kwetu sisi kama huduma.
Because that's when we are having the final meeting with as leaders,
Tunapokuwa na vikao vya mwisho kama viongozi pamoja na timu na watendakazi,
with the team as well. And also we are doing the final touches and final packings.
lakini tunafanya mambo ya mwisho na kupaki vitu.
Some men who are married and they are really anxious to be home and meet their wives.
Wanaume ambao wamefunga ndoa, wameoa, wanatamani tumalize haraka wawahi kuonana na wake zao,
And some of them are going to be packing and leaving tonight,
na wengine usiku huu hawawezi kuvumilia, inabidi waondoke
because they have been here for almost 2 months, others 3 weeks, others 1 month.
kwa sababu wamekuwepo hapa kwa miezi miwili.
So morning hours are very busy because people are really thinking about home.
Kwa hivyo Jumapili asubuhi watu wengi wanakuwa wanawaza kuhusu nyumbani.
I sent a text to my wife this morning. I said, I can't wait to be home.
Nikamtumia ujumbe mke wangu asubuhi, nikamwambia nina shauku sana ya kuwa nyumbani.
So I count it as a privilege to come this morning.
Kwa hiyo ninaona kama ni neema kuwepo hapa asubuhi ya leo.
Let's read together from the book of Matthew, chapter number 28.
Tusome pamoja kitabu cha Mathayo sura ya 28.
I will read from verse number 16.
Nitasoma mstari wa 16.
The word of God reads, Now the 11 disciples went to Galilee, to the mountain to which Jesus had directed them.
Neno la Mungu linasema, na wale wanafunzi 11 wakaenda Galilaya mpaka mlima ule aliowaagiza Yesu.
And when they saw him, they worshipped him.
Nao walipomwona walimsujudia,
But some doubted.
lakini baadhi yao waliona shaka.
And Jesus came and said to them,
Yesu akaja kwao akasema nao,
All authority in heaven and on earth has been given to me.
akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
In verse number 19, go therefore and make disciples of all nations,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
baptizing them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit,
mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu,
and teaching them to observe all that I have commanded you.
na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi.
And behold, I'm with you always to the end of the age.
Na tazama, mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari.
Let's pray. Father, I ask that you bless your word this morning.
Baba, ninaomba ulibariki neno lako asubuhi ya leo,
And I pray that you enlighten our minds to receive it.
na ninaomba ufungue mioyo yetu kupokea.
May the Holy Spirit speak to our lives
Roho Mtakatifu azungumze na maisha yetu
and cause your truth to be known, to be revealed, and to be received.
na kufanya kweli yako ifunuliwe na kupokelewa kwetu,
That your word will transform us.
kwamba neno lako litubadilishe,
Because your word is life, and your word is power, and your word gives us wisdom and understanding.
kwa sababu neno lako ni uzima na neno lako ni nguvu na neno lako lilitupa hekima na ufahamu.
Thank you, Holy Spirit, because you are right here with us.
Asante Roho Mtakatifu kwa sababu uko hapa pamoja nasi.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
I always feel to encourage the church about the preaching of the gospel.
Kila mara najisikia kuitia moyo kanisa kuhusu mahubiri ya Injili.
For all this month,
Kwa miezi hii yote,
from January, February, and this month of March,
kuanzia mwezi wa kwanza, wa pili na huu wa tatu,
as a Light to the Nations, we dedicated them as the month of preaching the gospel.
kama huduma tunaitoa miezi hii kama miezi ya kuhubiri Injili.
By the way, every minute of our lives,
Hata hivyo, kila dakika ya maisha yetu
we look at it as the opportunity of sharing the gospel of our Lord Jesus Christ to somebody.
tunaiangalia kama nafasi ya kushiriki Injili ya Yesu Kristo.
A few days ago, I was having a conversation with our president, Evangelist Dana Morey.
Siku chache zilizopita nilikuwa na mazungumzo na rais wetu mwinjilisti.
And he was telling me how we reach out to every soul within 1 second that passes.
Akaniambia namna gani tunaifikia kila nafsi au kila mtu katika kila dakika inayopita.
Because every single second
Kwa sababu kila sekunde moja
in our ministry of a Light to the Nations, a soul is being won.
katika huduma yetu ya Nuru kwa Ulimwengu, nafsi moja inakombolewa.
Every single second.
Kila dakika, kila sekunde moja, kila sekunde, kila katika ulimwengu wote kuna nafsi.
Every second. All over the world, a soul, through the ministry of the Light to the Nations,
Kupitia huduma yetu ya Nuru kwa Ulimwengu, nafsi moja inaokolewa.
a soul is saved. Because of the dedication we have given our lives
Kwa sababu ya maisha ambayo tumeyatoa kwetu
and the team that we have been raising and equipping to reach out to the lost.
na ile timu ambayo tumeitengeneza na kuwafundisha kuwafikia waliopotea.
Because we believe that the sole purpose of the church,
Kwa sababu tunaamini kwamba kusudi kuu la kanisa
it is not to build big buildings and schools,
sio kujenga majengo makubwa na shule,
but there is one greatest commission
lakini kuna agizo moja kubwa
that Jesus Christ has given us as his people.
ambalo Yesu ametupatia kama kanisa, na hiyo ni kuhubiri Injili na kuleta nafsi kwa Yesu na kuwaleta kanisani na kuwafanya kuwa wanafunzi.
And that is to preach the gospel and win the souls and bring them in his church and make them disciples. Glory to God.
Utukufu kwa Yesu.
And that's why we leave our homes and families and churches and projects.
Na tunapoacha familia zetu
And we come to share the good news.
na kuja kushiriki neno habari njema,
Now the scriptures that we have just read
na maandiko ambayo tumeyasoma
are the words of our Lord Jesus Christ.
ni maneno ya Mwokozi wetu Yesu Kristo.
The Bible says after his resurrection,
Biblia inasema baada ya kufufuka kwake,
few weeks from now we are celebrating the resurrection of our Lord Jesus Christ.
wiki chache kutoka sasa tutasherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo.
And the Bible says after his resurrection,
Na Biblia inasema baada ya kufufuka kwake
he went and met his disciples.
akaenda na kukutana na wanafunzi wake.
Some of them doubted because they didn't believe he could rise again.
Baadhi yao wakawa na shaka, hawakuamini kwamba atafufuka tena.
They were unbelieving believers. Unbelieving believers. Yes.
Walikuwa ni waamini wasioamini.
Waamini wasioamini.
Yeah, waamini wasioamini.
Amen. They call themselves believers.
Walikuwa wakijiita waamini
They walked with Jesus
wakitenda kazi na Yesu
for 3 years.
kwa miaka 3, wakitenda kazi na Yesu,
Walking with Jesus. They saw his power.
wakaona nguvu
Rise again.
na siku ya tatu nitafufuka.
But they didn't believe that.
Lakini hawakuamini hilo.
They were called the believers of Jesus Christ.
Walikuwa wanaitwa ni waamini, lakini hawakumwamini Yesu,
But they didn't believe in Jesus. Remember that time there were 11 already.
kwa sababu wakati huo tayari walikuwa 11.
Judas had hung himself.
Yuda tayari alikuwa amejinyonga.
The 11 met with Jesus.
Wale wanafunzi 11 wakakutana na Yesu,
But among them, they doubted on Jesus Christ.
lakini kati yao wakamtilia shaka Yesu Kristo.
One of them is called Thomas.
Mmoja wao anaitwa Tomaso
And he says, and unless I see his palms,
akasema, labda nione kiganja cha mikono yake na nishike mbavu zake
and I touch his ribs, and I feel where they pierced him,
na nisikie pale walipomtoboa, hapo ndipo nitaamini.
that's when I can believe. You know, it's possible to be in church.
Unajua, ni rahisi kuwa kanisani,
It's possible to follow Jesus when you don't believe in him.
ni rahisi kumfuata Yesu
When you don't believe. When you don't believe him.
pale ambapo haumwamini.
Am I right?
Niko sawa?
We have so many believers, but they don't believe the power of God.
Tunawaamini wengi, lakini hawaamini nguvu ya Mungu.
They don't believe that Jesus is able.
Wanaamini ya kwamba Yesu anaweza.
One of the challenges, Bishop, that we have had all over our missions,
Moja ya changamoto maaskofu ambao tumekuwa nayo katika misheni,
people have always asked us, where do you get all this money?
watu wanatuuliza mnapata wapi pesa zote hizi?
That's why people call us the Freemasons. I don't know how they look like.
Ndio maana watu wanatuita sisi ni mafreemason.
They believe Jesus can bless people.
Wanaamini Yesu anaweza kubariki watu,
They believe Jesus owns everything.
wanaamini Yesu anamiliki kila kitu,
But they don't believe Jesus can bless them with money.
lakini hawaamini Yesu anaweza kuwabariki na pesa.
Does Jesus do one thing and he doesn't do the other?
Kwamba Yesu anaweza kufanya jambo moja lakini jingine hawezi kufanya.
I'm asking you.
Nawauliza, je, inawezekana hiyo?
I'm asking you.
Nawauliza,
What does the Bible say?
Biblia inasema nini?
The Bible says that all things are possible to those who believe.
Biblia inasema kwamba mambo yote yawezekana kwa wale wanaoamini.
Believers who believe, all things are possible.
Waamini wanaoamini, mambo yote yanawezekana.
The Bible says, what is impossible with man, it is possible with Jesus Christ.
Biblia inasema ambalo haliwezekani kwa mwanadamu, kwa Yesu linawezekana.
It is possible with God.
Linawezekana kwa Mungu.
Let me tell you something today.
Nikwambie kitu leo, kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
With God, nothing is impossible. Let me repeat this to you.
Nirudie tena, kwa Mungu hakuna lisilowezekana.
With God, nothing is impossible. In God's vocabulary, in God's wording, there's nothing like it is impossible.
Katika neno la Mungu hakuna kitu ambacho kinasema haiwezekani.
There's only one thing that is impossible.
Kuna kitu kimoja ambacho hakiwezekani.
You want to know it?
Unajua ni kitu gani unataka kufahamu?
If you don't believe, then it is impossible.
Kama hauamini ndiyo haiwezekani.
But if you believe, all things are possible.
Lakini kama unaamini, mambo yote yanawezekana.
When you believe, God can raise you from the dust and he makes you to sit with kings.
Ukiamini, Mungu anaweza kukuinua kutoka mavumbini na akakuweka uketi na wafalme.
If you believe, no sickness can fail in your body.
Ukiamini, hakuna ugonjwa unaweza kukushinda mwilini mwako.
If you believe, God can make a way where there's no way.
Ukiamini, Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia.
I have seen the Lord making and performing miracles.
Nimemwona Mungu akitenda kazi na miujiza, na nimekuja kuamini kwamba hakuna lisilowezekana kwa Mungu.
And I've come to believe that nothing is impossible with God. Now tell your neighbor, be a believing believer.
Mwambie jirani yako uwe mwamini anayeamini
That even those things which you see they are very hard,
kwamba katika mambo unayoyaona ni magumu sana, kwa Mungu yanawezekana.
to God they are possible. To God they can be done.
Kwa Mungu yanaweza kufanyika.
And the disciples don't believe Jesus.
Na wanafunzi hao hawakumwamini Yesu,
And he came and told them, I am the one. I've been dead.
na akawaambia, nimekuwepo hapa lakini nilikuwa nimekufa, lakini sasa niko hai.
I have been dead, but I am alive. I'm no longer dead.
Sijafa tena, niko hai.
I am alive. How many of you believe that Jesus Christ is alive?
Wangapi wenu mnaamini ya kwamba Yesu Kristo yu hai?
We serve the risen King.
Tunamtumikia Mungu aliyefufuka.
We serve the risen Savior.
Tunamtumikia Mwokozi aliyefufuka.
We serve Jesus who is not dead, but who is alive.
Tunamtumikia Yesu ambaye hajafa lakini yu hai Anatoa maagizo ya mwisho,
The last instructions,
maagizo ya mwisho,
the last directives.
maelekezo ya mwisho.
I want you to know the importance of the last instruction.
Nataka ufahamu umuhimu wa maelekezo ya Yesu ya mwisho.
Before he left and went to heaven,
Kabla Yesu hajaondoka na kwenda mbinguni,
Jesus gives very important instructions.
Yesu anatoa maelekezo ya muhimu.
Now, mothers understand what I'm talking about.
Sasa kina mama mtakuwa mnanielewa ninachokizungumza.
When the mama is leaving home,
Wakati mama anapoondoka nyumbani,
before she steps out of the home,
kabla hajatoka nyumbani, atamuita binti yake
she will call the daughter and gives the daughter instructions.
na atampa binti maelekezo.
Am I right?
Niko sawa kina mama?
And you'll see her going out.
Na utamwona anatoka nje,
But sometimes when she steps out of her house, you'll see her coming back again.
lakini akitoka tu nje unamwona anarudi tena. Kina mama Shija hao.
And he says, Lydia, I am saying, please, A, B, C, D.
Unasikia Lydia? Ninasema
I want to come back and find them done.
kwamba ninaomba 1 2 3 nikute umekamilisha.
And if she feels it's not enough, then maybe when she goes again at work, she calls again.
Na anaona kama vile haitoshi, na atatoka atapiga simu tena
A, B, C, D, please make sure you follow them.
kwamba nilisema hivi na hivi na hivi, mfanye hivyo.
When the mom gives those instructions,
Mama anapotoa hayo maelekezo,
the reason why she keeps repeating them
kwa sababu gani inamfanya arudie?
is because they are very important.
Ni kwa sababu maelekezo haya ni ya muhimu sana,
And she expects the daughter to follow them closely very well.
na anategemea binti yake ayafuate maelekezo, kwamba anaporudi nyumbani maelekezo hayo yawe yamefanyika.
But when she comes back home, they must be done. There are no options.
Hakuna namna nyingine yoyote, hakuna kujadiliana,
There are no bargainings. They are a must to be done.
lazima yawe yamefanyika.
When the father is about to leave the world,
Baba anapotaka kuondoka,
they are what they write down.
kuna maneno wanayoandika,
They call it a will.
wanasema ni usia,
The last words of a father in a home.
maneno ya mwisho ya baba katika mji.
Even if he spoke them by mouth
Hata kama akiongea kwa mdomo hapo hayajaandikwa chini,
and are not written down, those words are important.
maneno hayo ni ya muhimu, na watu wanataka kusikia maneno yake ya mwisho yalikuwa ni yapi,
And people want to hear what was his last words. Because those words determine how the family is going to be run.
kwa sababu maneno haya yanaamua namna gani familia itaendeshwa,
Determine how the family is going to divide the portions of the land.
yanaamua namna gani familia itagawana sehemu ya ardhi.
Now, Matthew chapter 28
Na sasa katika Mathayo sura ya 28,
gives us the last words of our Lord Jesus Christ.
haya ni maneno ya mwisho ya Bwana wetu Yesu Kristo.
And what is he speaking?
Na kwa nini anazungumza hivi?
Number one, he says, I have been risen
Anasema ya kwamba nimefufuka
and have been given power and authority over the powers of darkness.
na nimepewa mamlaka kinyume na nguvu za giza, na ninao ufunguo wa maisha na kifo, uzima na kifo, ambacho hakitanishikilia chochote,
I have the keys of life and death. Death could not hold me captive. The grave could not hold him captive.
kwamba kaburi halikumshikilia.
One of the things I enjoy as a Christian, it is that I serve the Lord Jesus Christ,
Moja ya kitu ninachokifurahia kama Mkristo ni kwamba ninamtumikia Yesu Kristo
whom the death could not hold him captive,
ambaye kifo hakiweza kumshikilia,
whom the grave could not hold him captive, who rose from the dead on the third day
ambaye kaburi halikuweza kumshikilia, ambaye alifufuka siku ya tatu kutoka wafu na yuko hai.
and is alive.
Mshangilie Bwana.
He has the powers to death is in his hands.
Ana nguvu, ana nguvu mikononi mwake.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
And those who believe, we have the same power and authority.
Na wale wanaoamini katika yeye tuna nguvu hiyo hiyo na mamlaka hayo.
The demons have no power over our lives.
Mapepo hayana nguvu katika maisha yetu.
Come on, somebody praise the Lord.
Mshangilie Bwana kwa makofi.
In verse number 19,
Na mstari wa 19
it says, Go therefore and make disciples of all nations,
anasema, nendeni mkawafanye mataifa
baptizing them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
mkiwabatiza katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
I want to share with you only three core convictions of preaching the gospel
Na nataka nishiriki nanyi mambo makuu matatu yanayofanya tuhubiri Injili
that are in the scriptures.
ambayo yapo katika maandiko.
Some people have asked us, why do you live
Yenu nyumbani na mnakuja kuhubiri Injili.
and come for the gospel. And I want to tell you that the preaching of the gospel has not been easy on our side.
Nataka niwaambie pia kuhubiri Injili haijawa jambo rahisi kwetu.
We've faced so many challenges in this gospel.
Tunakutana na changamoto nyingi sana.
We've been beaten.
Tumepigwa wakati mwingine.
Sometimes we've been in prison.
Wakati mwingine tumeingia gerezani.
Sometimes we have been misunderstood.
Wakati mwingine hatueleweki.
We've been opposed and fought.
Tumepingwa na kukataliwa.
But we have not given up.
Lakini hatujakata tamaa.
And we don't give up.
Na hatukati tamaa.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
I was telling my team the other time, I said, this is not big, it's simple.
Nilikuwa nawaambia timu yangu wakati mwingine. Nasema hii sio
One day we were preaching the gospel and almost the whole battalion of the police came and began to beat us.
siku moja tulikuwa tukihubiri Injili na kikosi kizima cha polisi wakaja kuanza kutupiga.
And we thought they had come to join us in the gospel.
Na mara ya kwanza tulifikiri wamekuja kuungana na sisi.
Because we were not listening the language they were speaking.
Lakini hatukusikia lugha walikuwa wanaongea.
Yet they were beating and beating and beating.
Lakini wakaja kutupiga na kutupiga.
Hallelujah.
Haleluya.
After being beaten, I told the team, we are going back to preach the gospel.
Na baada ya kupigwa nikawaambia timu, tunaenda tena kuhubiri Injili.
Why have we struggled?
Kwa nini tunahangaika?
Why don't we give up?
Kwa nini hatukati tamaa?
Today, I want to challenge the church of FPC
Leo nataka niwape changamoto kanisa la FPCT kwamba kanisa tuna wajibu mmoja.
that the church, we have one responsibility. We have one greatest commission.
Tuna wajibu mmoja, kwenda nje kwa waliopotea na kuwaleta katika ufalme wa Mungu.
It is to reach out to the lost and bring them into the kingdom of God. That's why the church lives.
Hiyo ndio sababu kanisa linaishi.
That's why the church exists.
Hiyo ndio sababu kanisa linaishi.
Hallelujah.
Haleluya.
Number one core conviction.
Kitu
Number one that moves our hearts,
cha kwanza kinachopelekea kuhubiri Injili ambayo haitufanyi tukae chini, kuhubiri Injili
that can't allow us to sit down. The preaching of the gospel is the heart of Jesus Christ.
ni moyo wa Yesu Kristo.
The preaching of the gospel, the winning of souls, it is the heartbeat of Jesus Christ.
Kuhubiri Injili, kuleta nafsi ni mapigo ya moyo ya Yesu Kristo.
That's what consumes Jesus Christ.
Hicho ndio kinamsumbua Yesu.
That's what moves his life.
Hicho ndio kinapeleka maisha yake.
Let me tell you, friends, and I want you to understand me very well.
Nikwambie kitu na nataka mnielewe vizuri.
Jesus is not moved.
Yesu hashawishiki kwa sababu tumejenga hospitali kubwa.
He's not moved because we have built a big hospital. It's good to build a hospital.
Ni nzuri sana kujenga hospitali.
Jesus is not moved because we have built a big cathedral.
Yesu hashawishiki kwa sababu tumejenga jengo kubwa la kanisa.
It's good to build a hospital, I mean a cathedral.
Ni vizuri kujenga kanisa na hospitali.
I'm also building one back home.
Hata sisi tunajenga nyingine kule nyumbani.
Jesus is moved
Yesu anashawishika wakati Injili inahubiriwa na nafsi moja ikiokolewa.
when the gospel is preached and one soul is saved. That's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema
When one soul comes to Jesus Christ,
mtu mmoja akimpa Yesu maisha yake, mbingu inasimama,
heaven stands up. The angels make the party.
malaika wanafanya sherehe,
God is very excited.
Mungu anafurahia.
Hallelujah.
Haleluya!
There is a feast in heaven upon one soul getting saved.
Kuna sherehe kubwa sana mbinguni kwa nafsi moja ikiokolewa.
And praise God, in this week,
Na tunamshukuru Mungu kwa wiki hii.
there are many souls that came to Jesus Christ.
Kuna watu wengi ambao wamekuja kwa Yesu Kristo.
And every day in this week, the heavens have been celebrating.
Na kila siku katika wiki hii mbingu zimekuwa zikishangilia.
Party after party.
Sherehe baada ya sherehe, sherehe baada ya sherehe.
Feast after feast. Because when one soul crosses from darkness to light,
Kwa sababu nafsi moja inapotoka gizani kuja nuruni, hicho ndio kinagusa moyo wa Yesu.
that's what touches the heart of Jesus Christ. You know why?
Unajua kwa nini?
That's why he came.
Ndiyo maana alikuja.
The Bible says the Son of Man came to seek and to save that which was lost.
Biblia inasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Me, I was lost in my sin.
Mimi nilikuwa nimepotea dhambini.
You are lost in your sins.
Ulikuwa umepotea dhambini.
The world is lost in their sins.
Dunia imepotea katika dhambi.
What makes Christ happy is to see people coming to him.
Kinachomfanya Yesu afurahi ni kuona watu wakija kwake. Mshangilie Bwana.
It is the desire of our Lord Jesus Christ that everyone gets to know him.
Ni shauku ya Yesu Kristo kwamba kila mmoja apate kumfahamu.
Now, I was making The research on that word that says, make disciples of all nations.
Na nilikuwa nafanya utafiti katika neno linalosema fanyeni mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Make disciples of all nations.
Fanyeni mataifa kuwa wanafunzi wangu.
Now that word means making everybody a Christian.
Neno hili linamaanisha kumfanya kila mmoja awe Mkristo.
It's the will of Christ
Ni mapenzi ya Kristo
and the desire of Christ Jesus that everybody on earth
na shauku ya Yesu Kristo kwamba kila mmoja katika dunia hii awe mwanafunzi wa Yesu Kristo,
becomes the disciple of Jesus Christ. Because he died for all of them.
kwa sababu alikufa kwa ajili ya wote.
Christ died for the entire world.
Kristo alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima.
He did not die for few people.
Hakufa kwa watu wachache.
He did not die for only Wanyamwezi.
Hakufa kwa Wanyamwezi peke yao.
He did not die for only Tanzanians.
Hakufa kwa Watanzania peke yao.
Jesus died for all people in the whole world.
Yesu alikufa kwa ajili ya watu wote ulimwenguni.
That's why he went on the cross.
Ndio maana alienda msalabani,
That everybody in this world will no longer be a slave of Satan, but becomes a child of God.
ya kwamba kila mmoja duniani asiwe mtumwa wa shetani, lakini awe mwana wa Mungu.
And because it is his heartbeat,
Na hii ndio mapigo ya moyo ambayo na sisi tunastahili kuwa nayo.
it's our heartbeat as well. Someone said, if the church is not after the lost,
Mtu mmoja alisema, kama kanisa halitafuti waliopotea,
there must be a question mark on that church.
lazima kuwe na alama ya kuuliza kwa kanisa hilo.
I want to encourage the church of Tabora.
Nataka nilitie moyo kanisa la Tabora.
Let's rise up for the lost.
Tusimame kwa waliopotea.
Let's rise up for our brothers and sisters.
Tusimame kwa dada zetu na kaka zetu.
Let's rise up for those who are in prostitution houses.
Tusimame kwa wale walio katika nyumba za ukahaba.
Let's rise up for our parents who are still lost.
Tusimame kwa ajili ya wazazi wetu ambao bado wamepotea.
Let's rise up for our friends in our communities that have not known Jesus Christ.
Tusimame kwa marafiki zetu katika jamii yetu ambao bado hawajamjua Yesu Kristo.
Let's feel what Christ feels
Tusikie kile Yesu anakisikia na kuwafikia wengine.
and we reach out for them. Number two, we preach the gospel because the gospel of our Lord Jesus Christ is a command.
Jambo la pili, tunahubiri Injili kwa sababu Injili ya Yesu Kristo ni agizo.
The theologians like my doctors here,
Wanatheolojia kama daktari hapa, mstari huu wa 19
this verse number 19, they call it the Great Commission.
wanasema ni agizo kuu.
They call it the Great Commission.
Wanaita ni agizo kuu.
It's not only the Great Commission,
Sio tu agizo kuu,
but it is a supreme commission.
lakini ndio agizo muhimu la lazima.
It is great.
Ni kubwa, inatoka kutoka kwa Mungu mkuu.
It comes from the supreme God. Now, if something is great and it is coming from a supreme high office,
Kwa hiyo kama kitu ni kikubwa na kinatoka kwenye ofisi kuu kabisa, hii ina maana hii ni amri.
it means it's a command. No bargaining on it.
Hakuna kujadili tena juu ya hiki.
No question about it.
Hakuna kuuliza.
No thinking about it.
Hakuna kufikiria.
The only thing that a church has to do
Kitu ambacho kanisa linatakiwa kufanya ni kwenda na kufanya.
is to go and do it. Hallelujah.
Hallelujah.
Something begins with a doing verb.
Na mtu akisema na akianza na kitenzi.
Verb. Verb is a doing verb.
Walimu, doing verb ni nini? Kitenzi shiriki ni nini? Kitenzi, eh? Kitenzi kikuu.
Kitenzi kikuu. Now, what is following, it's a command.
Kinachofuatia ni amri.
For example,
Kwa mfano,
these statements are always used by the military.
sentensi hizi mara nyingi zinazungumzwa na jeshi.
In a military language,
Katika lugha ya kijeshi
there is no please, would you do this?
hakuna neno tafadhali, unaweza kufanya hivi.
In military language, you don't hear them saying, would you do something?
Katika lugha ya kijeshi hautawasikia wakisema tafadhali, unaweza kufanya hivi.
In a military language, there's no tafadhali.
Katika lugha ya kijeshi hakuna neno tafadhali.
This is how they communicate.
Hii ni namna wanazungumza.
Stand and go.
Simama,
Geuka.
turn, nenda, kaa chini.
Move. Sit down. Because in a military language, it's a commanding language.
Kwa sababu katika lugha ya kijeshi ni lugha ya kuamrisha,
And the military understand it well
na wanajeshi Elewa vizuri lugha hii.
that language. And that's why they are more disciplined.
Ndio maana wana nidhamu ya hali ya juu,
Because everything that comes from the high command,
kwa sababu kila kitu kinachotoka kwenye amri ya juu kabisa hakuna kujadiliana.
they don't bargain with it. They move and begin to work.
Wanatembea na kutendea kazi.
How many of you know that Jesus Christ is our high command?
Wangapi wenu mnafahamu ya kwamba Yesu Kristo ni amiri jeshi mkuu?
We are the army of the Lord.
Sisi ni jeshi la Bwana
And Jesus is our commander.
na Yesu ndiyo komanda mkuu.
And what is his commandment?
Na kile ambacho anakisema,
He says, go therefore and preach the gospel.
anasema enendeni na muihubiri Injili.
Preach where?
Muhubiri wapi?
To everybody.
Kwa kila mmoja.
Hallelujah.
Haleluya.
And make them to be my Christians.
Na muwafanye kuwa wanafunzi wangu.
Preaching the gospel is not something to bargain with.
Kuihubiri Injili si jambo la kujadili,
It is a command to obey.
ni amri ambayo tunatakiwa kuitii.
And this command is not only for bishops.
Na amri hii sio kwa maaskofu tu, sio tu kwa wainjilisti, sio tu kwa watumishi wa mashemasi.
It's not only for evangelists. It's not only for the deacons. This command is for every believer.
Amri hii ni kwa kila mwamini.
As long as you are a believer, you are the witness of Jesus Christ.
Ikiwa tu wewe ni mwamini, wewe ni shahidi wa Yesu Kristo.
As long as you are a believer and the Spirit of the Lord is in your life, you are instructed to preach.
Ukiwa tu ni Mkristo na Roho ya Yesu yuko juu yako, wewe unaamriwa kuhubiri.
Turn to your neighbor next to you.
Mgeukie jirani yako, mwambie kuna amri unatakiwa kuitii, ni kuhubiri Injili.
There is a command you need to obey. That is to preach the gospel. And I let you tell you, friends, this church will not be filled by pastors.
Na kanisa hili haliwezi kujazwa na wachungaji,
It will be filled by the believers.
litajazwa na waamini ambaye ni wewe.
When they go out and preach.
Wanapoenda nje na kuhubiri.
Do you know why?
Unajua kwa nini?
Because pastors, they are shepherds.
Kwa sababu wachungaji wao ni wachungaji, na wachungaji wanazalisha wachungaji wengine.
And shepherds, they produce shepherds. Shepherds don't produce sheep.
Wachungaji hawazalishi kondoo.
The sheep produce the sheep.
Kondoo anazalisha kondoo.
Si ndio? Au wachungaji wa hapa wanazaa kondoo?
Eti au mabishopu hapa wanazaa kondoo?
Eh? Kondoo wanazaa.
Sheep produce sheep.
So now ask your neighbor who is a kondoo.
Muulize sasa jirani yako, kondoo ni nani?
How many kondoos do I have here?
Tuna kondoo wangapi hapa?
Hey, there are few. Others are not kondoo.
Wengine sio kondoo.
Let me see the kondoos of Jesus Christ.
Niwaone kondoo wa Yesu Kristo.
We are all the flock of Jesus Christ.
Wao ni kundi la Yesu Kristo.
And your responsibility is to produce.
Na wewe wajibu wako ni kuzalisha.
God did not call you to be a barren sheep.
Mungu hakukuita wewe uwe kondoo tasa.
God called you to be productive.
Wewe amekuita uwe mzalishaji.
Tell your neighbor, be productive.
Mwambie uwe mzalishaji jirani yako.
I want to hear you say to your neighbor, be productive.
Mwambie jirani yako uwe mzalishaji.
That's why every Sunday you should come with a new sheep
Ndio maana kila Jumapili lazima uje na kondoo mpya
and present the sheep to the pastor and say, mchungaji, wiki hii nilizaa kondoo.
na kumleta kondoo kwa mchungaji na kusema, "Pastor, this week I produced a sheep.
I have brought this kondoo to be fed to you.
Nimemleta huyu kondoo alishwe."
And then the pastor begins to shepherd the kondoo.
Na mchungaji sasa anaanza kumlisha huyu kondoo.
Jesus wants you to produce in the name of Jesus.
Yesu Kristo anataka uzalishe katika jina la Yesu.
And this week has been a week of harvesting.
Na wiki hii imekuwa ni wiki yetu ya mavuno.
We are going to leave you with all the decision cards.
Tutaenda kuwaachia hizi kadi za maamuzi.
If you know anybody who got saved in this crusade,
Kama unamjua yeyote aliyeokoka katika mkutano huu, chukua hatua uwapate.
take a step and follow them. On Sunday, come with them.
Jumapili njoo nao kanisani, watambulishe kwa mchungaji.
Introduce them to your pastors. I tell you the truth.
Ninakwambia kweli,
If all of us become kondoos that are going to preach the gospel, next Sunday, that place is going to be packed.
kama watu sisi sote tukiwa kondoo ambao tutakwenda kuhubiri Injili Jumapili ijayo, ile sehemu juu kule haitakuwa tupu.
This church is going to be too small.
Kanisa hili litakuwa dogo, na tutamwambia mchungaji, tunahitaji kuongeza kanisa, tujenge kingine tena.
And we're going to tell the pastor, we need to build another bigger cathedral. When we preach the gospel, people will hear and come to Jesus Christ.
Tunapohubiri Injili, watu watasikia na kuja kwa Yesu Kristo.
Talk to your neighbor and say, you must obey the command.
Mwambie jirani yako, lazima utii agizo katika jina la Yesu lenye uweza.
In Jesus' mighty name. Number next, The preaching of the gospel and the gospel of Jesus Christ is the power of God.
Namba inayofuatia, kuhubiri Injili na Injili ya Yesu Kristo ni nguvu ya Mungu.
The gospel that you preach is the power of God.
Injili tunayoihubiri ni nguvu ya Mungu.
Romans chapter number 1 and verse number 16.
Warumi sura ya kwanza na mstari wa 16.
Paul says, I am not ashamed of the gospel,
Paulo anasema sionei haya Injili,
because the gospel is the power of God.
kwa sababu Injili
Let me read that so we can read.
ni uweza wa Mungu.
Romans chapter 1 and verse number, let me begin from verse number 14.
Warumi sura ya kwanza, nianzie mstari wa 14.
I'm under obligation both to the Greeks and to the barbarians.
Nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani.
Now,
Wayunani.
repeat that.
Nawiwa.
Nawiwa.
Yeah.
What is Nawiwa?
I feel obligated.
Obli. Okay, that's like I have a debt.
Yeah.
Okay. Both to the wise and to the foolish.
Nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima.
So I am eager to preach the gospel to you all who are in Rome.
Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata na kwenu ninyi mnaokaa Rumi.
Verse number 16 says, for I am not ashamed of the gospel,
Mstari wa 16, kwa maana sionei haya Injili,
for it is the power of God for salvation
kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia.
to everyone who believes, to the Jew first and to the Greeks. For in this gospel, the righteousness of God is revealed
Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake
from faith to faith.
toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani.
As it is written, the righteous shall live by faith. Paul says the reason why he preaches the gospel, in fact, he says, I'm obliged to preach.
Paulo anasema sababu anayohubiri Injili, anasema ninawiwa au nina deni.
I have a debt.
Anasema nina deni, nasikia deni.
I have a debt to Greeks.
Nina deni kwa Wayunani, nina deni kwa Wayahudi.
I have a debt to the Jews. The Jews are those who claim to be knowing God.
Wayahudi ni wale walikuwa wakisema wanamjua Mungu.
The Greeks were those who were Gentiles.
Wagiriki walikuwa ni wale ambao walikuwa ni wa mataifa.
But says to all people, young and old, the wise and the fools, I feel I am indebted to preach the gospel to everyone.
Walisema wakubwa na wadogo, wenye hekima na wasio na hekima. Ninasikia ya kwamba nina deni kuihubiri Injili kwao.
Why is he feeling obligated?
Kwa nini anasikia deni?
Because he says, in the gospel of Jesus, there is power.
Kwa sababu anasema katika Injili ya Yesu kuna nguvu.
The gospel is power.
Injili ni nguvu.
Let me tell you why the gospel is power.
Nikwambie kwa nini Injili ni nguvu.
Number one, there's nothing in this world
Kitu cha kwanza, hakuna kitu chochote katika dunia hii ambacho kinaweza kubadilisha moyo wa mwanadamu.
that can change the heart of a human being. I've not seen it.
Sijawahi kuona.
Not even the law.
Hata sheria.
There's so many good laws in the world.
Kuna sheria nyingi nzuri sana duniani,
But people go beyond them.
lakini watu wanavuka sheria na wanazivunja.
And they break them. Even when they know, when they break it, they're going to go to jail.
Na hata kama wanafahamu kwamba wakivunja sheria wanaweza kwenda jela.
I have seen people being in prison for 40 years,
Nimeona watu wakiwa gerezani kwa miaka 40, kwa miaka 90, lakini wanapotoka nje ya gereza
for 90 years. But when they come out of the prison, they do the same thing they are in prison for.
wanarudia mambo yale ambayo yaliyofanya wafungwe.
But let me tell you this.
Nikwambie jambo hili,
When a sinner hears the gospel,
wakati mwenye dhambi anasikia Injili,
immediately there is a turn around of his heart.
hapo hapo kuna kubadilika na kugeuka.
What made you to turn?
Nini kinamfanya abadilike na kugeuka?
The gospel of Jesus Christ.
Injili ya Yesu Kristo.
I've been telling people, if everyone will tell us their story,
Nilikuwa nikiwaambia watu, ikiwa kila mmoja atatuambia habari yake,
how you were before you met Jesus Christ,
ulikuwa ni mtu wa namna gani kabla hujakutana na Yesu?
people might be scared of you.
Watu wanaweza kukuogopa hapa kanisani.
If you can tell us your story,
Kila mmoja akielezea habari yake,
where Jesus Christ found you, how you were in this world.
ambako Yesu alikukuta, ulikuwaje katika dunia hii.
Some of us were terrible killers.
Wengine wetu tulikuwa wabovu, wauaji wabaya.
Some of us were terrible prostitutes.
Wengine walikuwa ni makahaba.
Some of us were terrible drunkards.
Wengine tulikuwa ni walevi sana.
Some of us were terrible angry people.
Wengine Kuogopa katika jamii.
But when the preacher came and preached the simple message, a simple message of the cross, a simple message in the word of God, your life was changed.
Lakini wahubiri walipokuja na kuleta habari hii, habari hii njema ya ufalme, habari njema ya neno la Mungu, maisha yako yalibadilika, maisha yako yalibadilika,
Your life was transformed. And you are now a saint of Jesus Christ.
na sasa wewe ni mtakatifu wa Mungu.
Let me tell you, friends of God, it's only the gospel that can turn a sinner to become a saint of Jesus Christ.
Nikwambie rafiki wa Mungu, ni injili pekee ambayo inaweza kumbadilisha mwenye dhambi kuwa mtakatifu wa Yesu Kristo.
It's only the gospel that can turn a prostitute
Ni injili pekee ambayo inaweza kubadilisha kahaba na kuwa mtamkaji wa neno la Mungu.
to become the proclaimer of the good news. Think about this Samaritan woman who met with Jesus Christ, and Jesus shared the gospel with her, and the gospel penetrated her, and the gospel turned her upside down, and she repented.
Hebu fikiria mwanamke Msamaria ambaye alikutana na Yesu Kristo na Yesu akashiriki na injili, na injili ikamwingia, na injili ikambadilisha, na yeye akatubu.
Look at Paul in the scriptures, the murderer of the believers of Christ.
Mwangalie Paulo katika Biblia ambaye alikuwa ni muuaji wa waamini.
The Bible says when they were killing Stephen,
Biblia inasema wakati wanamuua Stefano
he was commanding people to stone him.
alikuwa anawaamuru watu wampige mawe.
He was the chief in command.
Yeye ndo alikuwa amiri jeshi mkuu wakati wa kumuua Stefano.
And they were killing Stephen. After killing Stephen, he got more permissions to follow up other believers.
Baada ya kumuua Stefano akapata ruhusa kuwafuata, akatoa ruhusa kuwafuata waamini wengine.
The Bible says as he was going to Damascus, he met with Jesus Christ and he shared the gospel with him.
Na anasema alipokuwa akielekea Damascus akakutana na Yesu Kristo na akashiriki injili na yeye.
From Saul to Paul, from the murderer to become the proclaimer of the good news.
Kutoka kuwa Sauli kuwa Paulo, kutoka kuwa muuaji na mwinjilisti wa neno la Mungu.
When we preach, lives change, families change, communities change.
Tunapohubiri maisha yanabadilishwa, familia zinabadilishwa, jamii zinabadilishwa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Cities change.
Miji inabadilishwa,
The gospel changes countries.
injili inabadilisha nchi.
And that's why we cannot stop preaching.
Na ndio maana hatuwezi kuacha kuhubiri.
Hallelujah.
Haleluya.
I have heard of wonderful stories about some areas called Sumbawanga.
Nimesikia habari nyingi kusikia eneo linaitwa Sumbawanga.
How many of you know Sumbawanga?
Wangapi wenu mnaifahamu Sumbawanga au mmewahi kusikia habari za Sumbawanga?
Now in Uganda, when we talk about Sumbawanga,
Uganda ukiongea kuhusu Sumbawanga watu watakukimbia.
people will run away from you. Amen.
Amen.
But I tried to make some inquiries when I came here.
Lakini nilijaribu kupeleleza nilipokuja hapa,
But the elders told me
na wazee wakaniambia
that what used to be known for Sumbawanga is no longer that kind of a flavor.
kile ambacho kilikuwa kinafahamika kuhusu Sumbawanga hiyo sio habari tena.
And I asked them why.
Nikawauliza kwa nini?
And they told me because the gospel has penetrated.
Wakaniambia kwa sababu injili imeshapenya Sumbawanga.
The gospel has penetrated.
Kwa sababu ya injili
Lives change.
madirisha ya maisha yamebadilishwa, mambo yanabadilika.
Areas change. You know, when you are preaching the gospel, it's like you are releasing the arrows of fire.
Unajua, ukiwa unahubiri injili ni kama unaachia mshale wa moto,
You are releasing bullets.
unaachia risasi,
You are sending missiles in the kingdom.
unatuma katika ufalme wa Mungu
Where the gospel is being preached, the spiritual atmosphere changes.
ambapo injili inahubiriwa, hali ya kiroho inabadilika
And the enemy cannot stand because the gospel is power.
na adui hawezi kusimama kwa sababu injili ni nguvu.
Hallelujah.
Haleluya!
If Tabora is to change, we must come back to the preaching of the gospel.
Kama Tabora inatakiwa kubadilika, lazima turudi katika kuhubiri injili.
If I can ask my babas here, the time they got saved, villages were so bad,
Hata nikiwauliza wazee wangu hapa, wakati ambao waliokolewa, maisha ya vijiji vilikuwa vibaya, maeneo yalikuwa na giza, lakini wakati injili imepita, kuna nuru.
areas were so dark. But when the gospel penetrated, there is light. Families are liberated.
Maisha, familia zinaokolewa, watu wanabadilishwa.
People change. Ask your neighbor, what are you waiting for?
Muulize jirani yako, unasubiri nini?
Why do you sit in church every day
Kwa nini unakaa kanisani kila siku wakati watu wanateswa na mapepo?
when people are being bound by the demons? Your sharing of the gospel
Kushiriki kwako injili ya Yesu kutamwokoa mtu mmoja katika familia yako, katika jamii yako.
will liberate somebody in your community. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
I want to close from here.
Nataka nifunge hapa, lakini nataka niwakumbushe ndugu zangu ya kwamba kanisa lina wajibu wa kuihubiri injili, kwa sababu hiyo ndio nguvu pekee ambayo inaweza kuokoa watu.
But I want to remind you, friends, that the church has an obligation of preaching the gospel, because that's the only power that can save people. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We are living in the season of the harvest.
Tunaishi katika nyakati za mavuno, tunaishi katika nyakati za mwisho.
We are living in the last days. We are seeing things that we've never heard of increasing.
Tunaona mambo ambayo hatujawahi kuyaona.
Evil is increasing at the high rate.
Mambo mabaya yanaongezeka kwa kasi sana.
The devil is working at the high rate.
Shetani anatenda kazi kwa kasi sana.
We hear of homosexuality increasing at the high rate.
Tunasikia ushoga ukiongezeka.
We hear of lesbianism increasing at the high rate.
Tunasikia mashoga wa kike wakiongezeka.
We hear of witchcraft increasing at the high rate.
Tunasikia uchawi ukiongezeka.
All these are the signs that Jesus Christ is coming back.
Mambo haya yote ni dalili ya kwamba Yesu Kristo yu karibu kurudi.
He's about to come.
Yesu Kristo anakaribia kurudi.
He's knocking at the door.
Anagonga mlangoni.
We are hearing of wars. Whatever the Bible talked about, whatever the prophecy talked about, friends, all of them have been fulfilled.
Tunasikia vita ambazo Biblia imezungumza, ambacho watu wametabiri. Marafiki zangu, tabiri zote zinatimia.
The only thing we are waiting for is the Son of Man riding on a white horse and coming in his world, harvesting his people.
Kitu pekee tunachosubiri ni mwana wa Mungu ambaye yuko juu, tukimsubiri kuja hapa akivuna watu wake, na kabla hajaja
And before he comes, we want to make sure everybody has got this message.
tunataka tuhakikishe ya kwamba kila mmoja amesikia ujumbe wa Kristo, ya kwamba kusiwe na mtu ambaye ana sababu.
That nobody has an excuse. That's why the Bible says, and this gospel of the kingdom shall be preached to the ends of the earth as a witness that nobody has an excuse.
Ndio maana Biblia inasema na injili hii ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote kama ushuhuda ya kwamba hakuna mtu atakuwa na sababu ya kusema.
And that's why we move everywhere.
Ndio maana tunaenda kila mahali.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
We don't sit down. We want everybody to hear that nobody will say, I didn't hear the gospel.
Hatukai sehemu chini. Tunataka kila mmoja asikie. Asiwepo wa kusema sikusikia injili.
Nobody came to me.
Hakuna ambaye hakuja kwangu.
We have used all ways, radio, televisions, one-on-one, mini crusades and mega crusades to make sure everybody gets to hear the word.
Tumetumia njia zote, television, radio, mikutano, mtu mmoja kwa mmoja kuhakikisha kila mmoja anasikia injili ya Kristo.
This is the season of the harvest.
Na huu ni wakati wa mavuno.
And we don't want people to go to hell with the devil.
Hatutaki watu waende motoni na shetani.
We want people to find Jesus Christ and find eternity with Jesus Christ.
Tunataka watu wampokee Yesu Kristo na watakuwa wapate maisha ya milele na Yesu Kristo.
My prayer is that you might become one of the harvesters.
Ombi langu ni kwamba wewe uwe mmoja wa waleta mavuno.
When you begin to preach, the devil will not like you.
Unapoanza kuhubiri, shetani hatakupenda.
The devil will fight you.
Shetani atapigana na wewe, lakini usikate tamaa.
But don't give up. The gospel is fought,
Injili ni vita.
is opposed.
Injili inapingwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Men of old, our forefathers,
Wazee wetu waliopita walitoa maisha yao.
they risked their lives. If I can talk about the founders of FPCT in Tanzania,
Nikiongelea waanzilishi wa kanisa la FPCT Tanzania, hao ni watu waliohatarisha maisha yao,
these are the people who risked life. When they are preaching and beginning churches, some of them died,
ambao walianza kuhubiri na kupanda makanisa. Wengine walikufa,
but they didn't give up.
lakini hawakukata tamaa.
That's why we have you here.
Ndio maana tuko na wewe siku ya leo.
Somebody has to stand up for the gospel.
Mtu mmoja mmoja lazima asimame kuihubiri Injili.
Somebody must preach the gospel,
Mtu mmoja mmoja lazima asimame kuhubiri Injili, haijalishi nini kitatokea.
no matter what it will take. Paul says, I'm not ready to be in prison,
Paulo anasema siko tayari tu kuwa gerezani, lakini hata ikiwa nife kwa ajili ya Kristo nitakufa, ili mtu apate kumjua Kristo.
but if it means to die for the sake of Christ, I will, that somebody can get to know Christ. I want to challenge somebody seated here.
Nataka nikupe changamoto uliyekaa hapa.
It is your responsibility.
Huu ni wajibu wako.
It's not for Dana Moore alone.
Hii sio kwa Dana Moore peke yake, ni kwa kila mmoja
It is for everybody that is known to be a follower of Jesus Christ to share the gospel
ambaye ni mfuasi wa Yesu Kristo kuhubiri Injili
and bring somebody in the kingdom of God.
na kumleta mtu katika ufalme wa Yesu.
And in the kingdom of God, Jesus will shake your hand and say, well done, my faithful servant.
Na katika ufalme wa Mungu, Yesu atakupongeza. Atakwambia umefanya vyema mtumishi wangu mwaminifu.
Thank you for saving many.
Asante kwa kuwaokoa wengi.
Daniel said, those who bring many into the kingdom.
Na anasema na wale watakaoleta wengi katika ufalme, ambacho Dana anasema
That's what Daniel says. They will shine like stars forever and ever.
watang'aa kama nyota milele na milele.
Let me tell you, friends, there are people who have stars here.
Nikwambie rafiki yangu, kuna watu watakuwa na nyota kule mbinguni, watakuwa na nyadhifa katika ufalme wa Mungu, watakuwa wanang'aa kule mbinguni kwa sababu ya yale waliofanya katika
They're going to have ranks. And in the kingdom of God, they will be shining because of what they did in the kingdom.
Katika jina la Yesu.
Father, I give you glory and praise.
Baba, nakupa utukufu.
What beautiful. How beautiful are the feet of those who bring the gospel.
Tazama ilivyo vizuri miguu ya wale wapelekao Injili.
Lord, it's my prayer
Bwana, ni maombi yangu
that you rekindle the fire in your church.
ya kwamba utachochea moto wa kanisa.
Rekindle the fire in the believers.
Utachochea moto kwa waamini.
Raise the Pauls of Peters, of Philips, and the Barnabases.
Inua watu wako. Inua kina Paulo, kina Petro au kina Filipo na kina Barnabas.
My Father, I pray that the church of this generation won't be comfortable seeing people going to hell.
Baba yangu, ninakuomba kwamba kanisa la kizazi hiki halitakaa na kuridhika kuona watu wakienda motoni.
Won't be comfortable with what they have received.
Lisikae na kuridhika na walichopokea,
But will be comfortable because somebody is coming to Christ.
lakini waridhike kuona watu wakija kwa Yesu.
I pray that you cause a hunger and thirst in your people.
Ninaomba ya kwamba utatusaidia kuwatafuta watu wako, ya kwamba watu watapatikana
That people will not sit down until they feel the fire burning inside of them.
na mpaka watakapoona moto ukiwaka ndani ya mioyo yao na kushiriki injili ya Yesu Kristo.
And they go to share Jesus Christ to where we work and where we live.
Na pale tunapofanya kazi ya kuishi, kwamba wengi watamjua Kristo na watakuja katika nuru ya Yesu Kristo,
That many will know Christ and will come to the brightness of our Lord Jesus Christ, into the saving grace of our Lord Jesus Christ.
katika neema pekee ya Yesu Kristo.
Father, I thank you.
Baba, nakushukuru.
I thank you for Tabora.
Nakushukuru kwa mji wa Tabora, kwa injili ambayo imehubiriwa katika mji huu.
That the gospel which has been preached in this city, no power will shut it down.
Hakuna nguvu itazima moto huu, kwa sababu neno lako ni kama mbegu ambayo lazima ichipue.
Because your word is like a seed that will always germinate. And I pray that your word will germinate in this city, will bear fruits to 70 folds, to 100 folds, 100 times, and the light will shine brighter than any darkness in this land.
Na ninaomba neno lako litachipua katika mji wa Tabora na kuzaa matunda kwa mamia na mamia, mamia na mamia, na maradufu, na nuru itang'aa, itang'aa zaidi ya giza lolote katika mji.
Thank you, Jesus Christ.
Asante Yesu Kristo.
In your name we pray.
Katika jina lako tumeomba, na kanisa liseme amen.
And the church say amen. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Maybe you are here this afternoon
Labda uko hapa mchana huu
and you've not given your life to Jesus Christ.
na hujampa Yesu maisha yako, na umekuja kama sehemu ya ibada, haujayatoa maisha yako kwa Yesu, ninataka nikupe nafasi hii.
And you came to be part of this service. You've never given your life to Jesus. I would like to give you this opportunity. If you are there, will you please raise up your hand and I pray with you?
Kama uko hapa, kwa ujasiri kabisa nyoosha mkono wako na tutaomba pamoja nawe.
You've not given your life to Jesus.
Kama haujampa Yesu maisha yako, nyoosha mkono, nyoosha mkono.
Put up your hand, please. You came to be part of this service.
Umekuja kama sehemu ya ibada, endelea kunyoosha mkono uliokuwa umenyoosha tayari.
I want to see your hand lifted up. I saw the hands.
Kuna mkono niliona pale.
You want to give your life to Jesus.
Unataka kumpa Yesu maisha yako, na unafahamu hakika ya kwamba Kristo akija sasa hautaenda kuwa pamoja na Mungu.
And you know very well, if Christ should come like now, you're not sure where you go. Are you there?
Uko hapo, msaidie kijana hapo amenyoosha mkono.
Thank you.
Kuna mtu mmoja basi.
Thank you.
Asante.
Are you there?
Uko hapa, kuna mtu ananyosha mkono.
Life is in Jesus Christ.
Maisha katika Yesu Kristo.
Praise the Lord.
Yesu asifiwe.
Thank you so much.
Asante sana.
I love you so much.
Nawapenda sana.
I wish you the best.
Ninawatakia mema ya Yesu Kristo.
And we meet at the crusade in the afternoon.
Tumshangilie Bwana. Na tutakutana tena mkutano.